Tanzania ni nchi iliyobarikiwa sana kwa utajiri wa maliasili, ardhi na jiografia au maumbile yake. Na haya tumeyasema katika majukwaa mbalimbali, lakini niseme kwamba Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliita Tanzania lulu ya pekee kabisa katika historia ya Afrika. Lakini majirani zetu wanasema Tanzania is a land of plenty. Lakini mtakubaliana nami pia kwamba nchi hii pamoja na utajiri wa rasilimali zake bado ina watu wengi maskini. Kwa hivyo, changamoto yetu kubwa kama viongozi ni kubuni na kutekeleza mipango na mikakati madhubuti ya kutumia utajiri wa nchi yetu katika kufaidisha maisha halisi ya Watanzania. Tunayo mifano mingi ya nchi zilizokuwa maskini kwa rasilimali, ila sasa watu wake wana ustawi mkubwa kutokana na mipango na mikakati waliojiwekea. Hivyo azma yetu ni kuhakikisha tunashusha faida zitokanazo na utajiri wa nchi yetu katika kuimarisha ustawi wa maisha ya wananchi wote. Ndugu wananchi, kichocheo kingine cha utajiri wa nchi yetu ni kuwa na taifa lenye umoja, mshikamano, amani na utulivu. Kuna msemo kwamba mti wenye mizizi mirefu na madhubuti hautikiswi na dhoruba. Ndani ya kipindi cha miongo 6 ya uhuru wa nchi yetu, dhoruba nyingi zimelitikisa bara la Afrika na kudhoofisha nchi nyingi. Ila Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizobaki imara. Tumeweza kudumisha utamaduni wa kidemokrasia wa kupokezana madaraka na uongozi kwa njia ya amani. Mimi ni rais wa 6 nikitanguliwa na marais watano, na rais wa awamu ya 4 yuko hapa, tuko naye pamoja. Hii ni kwa sababu historia ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejengeka katika mizizi imara na madhubuti. Historia yetu imesimama katika misingi ya umoja wa kitaifa, mshikamano na kuheshimiana, utulivu wa kisiasa, amani na usalama. Ndugu wananchi,